Katiba hii ndio inayoanzisha tume hii hapa. Haitambui hilo neno linaloitwa Tume Huru ya Uchaguzi, inatambua kitu kinaitwa Tume ya Uchaguzi. Unanielewa? Hii hapa. Sasa hii wamebandika neno linaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Hata hii sheria tu waliojitungia wao wenyewe hawaifuati. Kwa sababu kwa mfano hii sheria inaeleza namna ya kupata mwenyekiti wa tume, inaeleza namna ya kupata mkurugenzi wa tume ambaye ndio katibu wa tume, inaeleza namna ya kupata makamishna wale watano wa tume ya uchaguzi, kwamba kutakuwa na kamati ya usaili, itakuwa na jaji mkuu wa Tanzania, japo tunapinga kwamba jaji mkuu bado anateuliwa na rais, si jaji mkuu wa Zanzibar anateuliwa na rais, si mwenyekiti wa tume ya haki za binadamu, wote hao wanateuliwa na rais. Bado tunapinga. Kuna utaratibu mzuri kwa mfano wa kupata tume kama ulioko Kenya, rais anakuja yeye ni kuapisha tu. Utaratibu mzuri kabisa, mna apply, watu wana kufanyia scrutinization wazi kwamba wewe Oscar ulikuwa pale Wasafi, uliwahi kuiba kuku au uliwahi kuonekana ni mtu wa CCM, hufai. Utaratibu uko mzuri. Kuna ndugu yangu nilikuwa namheshimu sana na namheshimu kakaangu Absalom Kibanda, akasema tatizo lililopo sasa hivi sio hata la kisheria wala nini, ni tatizo la kimaadili. Sio tatizo la kimaadili, sheria zimebadilishwa, zimekuwa mbaya zaidi kuliko zilivyokuwa, Bwana Kibanda. Na utunze heshima yako. Unapokuja kusema tatizo la kimaadili unakosea.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.